Independent churches. I came to know this church back in 1972. I was introduced to the church by my late grandmother from far end of Aberdare Ridge, a place known as Kanderendu. And I have been always a friend of the church. I have been always desire the way this church has been high spirit and the way this church has managed themselves. Today is a milestone, noting that the church has already concluded a whole century. That's a big, big, big milestone, and this marks another beginning and position. And this, to me, it marks a very good beginning. And the church has shown a very serious growth. And this, to me, noting that the chair is just my neighbor and his church is just at Korogocho there. We know each other very well. But sometimes at the middle there were some turbulences. But today, the turbulences has come down and now the flight will be at its control. And we hope and pray that now going forward, be Archbishop Muthuri, the mantle you have been anointed to, is going to take this church to another level. This church, it has very strong, very strong fellowship, and take the mantle strongly, move the fellowship of God and the team together, and together we shall work together and find and see at the end of the day the fruits that this church has yielded to. About the properties and assets, I hope that the government, you have just stated very clear, the government and you, you are one. And therefore, you and the government will decide the way forward. Thank you very much. God bless you.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Gavana wa jimbo hili, wachungaji ambayo wako hapa wakiongozwa na presiding wa kanisa hii ambaye amepata kiti leo na wengine ambaye walikuwa hapo mbeleni. Kwa majina, Mheshimiwa Rais, na wenye hawanijui, mimi ni mmoja wa hii kanisa ya AIPCA. Na yangu kwanza ni kufurahi sana leo, Mheshimiwa Rais. Ile safari tumeenda nikiwa memba wa hii kanisa ni safari mrefu sana, lakini hakuna safari haina mwisho. Leo imefika mwisho ya kushikanisha hii kanisa ya AIPCA. Kitu ningeomba wakubwa wetu wa makanisa wakiongozwa na IPCA na presiding wetu na Mr. Njuguna ambaye ni rafiki yangu, Wahome ambaye ni rafiki yangu, chairman wetu Gishu, naomba nyinyi mshikanishe hii kanisa isiyo ikapasuke siku ingine, sababu hata bibi yangu alikuwa kwa hii kanisa akatoroka, your Rais, Mheshimiwa Rais. Lakini sababu mimi niko na msimamo, mimi nikasema siwezi ondoka hii kanisa, lazima niwe ndani, nijaribu kufanya juu chini hii kanisa ishikane, na leo imeshikana. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Wenye hawajui mambo ya rais sana, ametusaidia sana upande wa Eldoret. So mimi ni mjumbe maalum. Mimi nasikia wengine walikuwa wanaomba kiti watu ya kanisa yetu, si mimi ni mmoja wenu na nimepewa kiti. Kama iko shida, si mnakuja tunaongea, Wahome anajua, isipokuwa tunataka tuongezwe wengine. Kitu ningeomba Mheshimiwa Gishu na hao wamechaguliwa kina wa Ng'ombe na Njuguna, hii kanisa yetu hatutaki ikae tu na jamii ya Wakikuyu peke yake. Tunataka hii kanisa iwe mchanganyiko ya jamii zote, na hii kanisa itaenda mbali.
Kwa hayo machache, mimi nasema Rais, asanti. Ulikuja kwetu Eldoret wakati kulikuwa na shida sana, na nikaita Wang'ombe na makanisa karibu 35, ukatuchangia pesa ya kutengeneza hizo makanisa wakati kulikuwa na shida ya siasa ya 2007. Zile makanisa zote ziliharibika. Mheshimiwa Rais, ulikuja ukiwa naibu wa rais na ukatuchangia 5,500,000, na siku hiyo ilikuwa pesa mingi sana. Kwa hayo machache, sababu sitaki kusema mingi, sisi tutakushikilia Archbishop, tutakuwa na wewe. Pata nafasi, utatembea Kenya mzima, tuweke hii kanisa yetu iwe kitu kimoja na tuweke makabila zingine siwe ndani yake. Kwa hayo machache, mimi nasema Mungu awabariki.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiwa miaka 100, si mnafurahi? Basi nisalimieni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, and all protocols observed. Our presiding Archbishop and the House of Clergy. Yangu ni machache, ni kufurahi kwa sababu ya yale yote tumepitia na yale Mungu ametuwezesha kufanya. Tushukuru serikali kwa sababu 2018 nilipomleta Deputy President by then kanisa ya Bahati, na tukaongea naye akatupatia appointment kwa ofisi. Ile kazi tulianzia kutoka hiyo siku mpaka wa leo, hata nyinyi mnajionea kwa macho, si mnaona? Si mnafurahi? Ni kazi mzuri ama si mzuri? Na kwa sababu serikali ilisimama na sisi, kwa sababu His Excellency when he was the deputy president decided to stand with us. He took us to State House. And by then the president of that time, I listened to the deputy president by then and invested on the peace process of this church. Sincerely, it is our time to return. Ile tunasemanga kurudisha nini? Kurudisha nini? Tumshikilie angao sai serikali na mambo yote iwe sawa. Ya kuomba tu ni His Excellency the President. Look at those three gentlemen who are ahead of you today. The presiding Archbishop and the two archbishops. Look at them with two eyes, willing eyes. Uone pale mmetoka na wao na pale mmefika. Na kanisa, nakumbuka hata wakati mwingine uchungwa kwa upande wa security. Nikimalizia hiyo laini, ukiangalia hiyo program, hiyo laini program hiyo ya juu ni hao watu tu sijaona wakiwa kwa hii kanisa. Hiyo laini nyingine tulianzana na wao nikiwa 24 years and I've been in the church for the last 36 years nikiwa pastor, na leo marafiki zangu wanasiasa wakiongozwa na His Excellency the President, please don't call me bishop again because you have been calling me bishop. Angalia vile mabishop wamevaa nguo, angalia vile ya kibishop wako. Mimi ni chancellor wa kanisa na nilitawazwa 1988 President Moi akiwa mgeni wa heshima katika hii nyumba, uwanja huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache tunaombea serikali na Mungu aendelee kuibariki, na tunafikiri itatufanyia mema na yote yale tunatarajia itatimika. Asante sana na Mungu ambariki.
Asante sana, Your Excellency, President William Samoei Ruto, our Deputy President Rigathi Gachagua, our presiding Archbishop Muthuri, Archbishop Wang'ombe, all protocols observed. Ngai nĩ mwega kanitha wa Independent na hĩndĩ ciothe. Yangu nataka kuwashukuru sana Your Excellency. Unajua kanisa ya Independent ilianza Nyeri County, na ninataka kuwashukuru sana kwa sababu wakati tulikuwa na vita kubwa sana Independent mlitushikilia kabisa kabisa. Amukira ngatho ciakwa. Ya pili, ninataka kuambia presiding Archbishop na the other Archbishop, this is the day that the Lord has made. Ati kanisa ya Independent mumeshikana nyinyi wote pamoja. Mimi nitataka tuendelee kuombeana, muendelee kuombea hii serikali yetu na muendelee kutushikilia, na Mungu akiwa mbele tutaweza kuendelea mbele pamoja. Ya pili, Your Excellency, niko na chairlady wetu wa Mukaro Diocese. Unakumbuka wakati vita ilikuwa kubwa sana kule Nyeri, ulikuja ukasupport hawa wamama na 5 million shillings. Unajua mkiwa pamoja ni mukuhota guteithio. Koguo munyitane tuthie na mbere na kuhoya. Unajua hii kanisa Independent ndio nyinyi mnasemanga kusema na kutenda. Kwa hivyo mimi sitasema mengi, mimi naitwa Mukami Maendeleo Mashinani, na mimi kama si kanisa Independent singekuwa mama county wa Nyeri. Asanteni sana, tuendelee kuishi pamoja. Mungu awabariki.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, His Eminence, the Presiding Archbishop of AIPCA, Samson Muthuri, and the other archbishops who are in the clergy today and the House of Clergy. Ngai nĩ mwega, hĩndĩ ciothe, Mwathani agocwo. Mimi nachukua wakati huu kuwashukuru sana kwa sababu ya hii ibada ambayo imefanyika hapa. Sana sana nashukuru sababu Mungu amedunisha hii kanisa ya AIPCA na ametupatia kibali ya kuona mkisherehekea miaka 100. Asanteni sana kwa kueneza Injili kama kanisa, na vile vile tumefanya lighting of candles here. I pray that the warmth of that candle will continue pushing the gospel in our nation and beyond our nation. Wacha niseme, the Archbishop who shared the word today, umetufundisha mambo ya forefathers. Nimeshika sana. Sana sana nimeshika hapo the father in the church, the father in the nation, hata the county father. Huyo nimesoma leo. Na leo county father itabidi sasa utaongeza bidii zaidi because you are a young father, but we know Nairobi is safe with you with the Nairobi in your hands. I want to thank you for this special occasion, Your Excellency. Kanisa inafanya kazi nyingi sana na sana sana haitajwi kwa hizo kazi. Watu wakizozana nyumbani, hizo mzozano zinapelekwa kanisa. Shida zikiingia kwa mtu akiwa na mental health issues, kwanza hizo shida zinafikia archbishop ama pastors. Na mnajua serikali ya Kenya Kwanza inashikilia kanisa. We are led by two great leaders who are not ashamed of the gospel. So if the church was to feel safe with any government, this is the government to approach for your issues. Kwa hivyo Mungu awaongeze bidii na muendelee kueneza Injili. Congratulations once again AIPCA. Sasa hatuoni vita kwa kanisa, tunaona imani. Na kukiwa na imani kwa kanisa, hata nchi itakuwa na amani. Asante, Mungu awabariki and may he anoint you for your task. Thank you.
Asanteni sana, tuwapigieni makofi tafadhali wabunge wenzangu. Langu ni jambo moja tu. Unajua tukifanya sherehe ya miaka 100, hatungekuwa tunafanya hii sherehe kama hatukumbuki pali tulitoka. Nimesikia historia ya AIPCA Church. Na sijui kama ni mimi nilikuwa mchanga sikuwa najua, lakini leo nimepata elimu nzuri sana. Sasa nataka kusema kama hatungejua pali tumetoka, hata hii kushikana hatungefanya leo, kwa sababu hiyo ni kuangalia mbele, si ndio? Sasa tukiangalia nyuma, hata kwa wale sisi tuko na watoto, ile experience yetu ndio inahakikisha watoto wetu zile vitu tumepitia. Kama tunajua elimu ni nzuri, tunahakikisha watoto wetu wasome. Kama tunajua zile vitu mbaya, tunaambia watoto wetu waepuke. Kwa hivyo lazima tuangalie pale tuliotoka ndio tujue mahali tunaenda mbele. Nataka kuambia Mheshimiwa His Excellency the President, Kanisa ilikushikilia. Tafadhali wakumbuke request zao zile wamesema leo, wakumbuke tafadhali. Na pia kwa mambo yote mengine ya nchi yetu kuendelea mbele, tukisahau mahali tumetoka, hatutajua mahali tunaenda. Nimesema hayo mambo kwa sababu kulikuwa na debate fulani nilisikia mahali, na nimesema nichukue hiyo opportunity kwa sababu tukisherehekea miaka 100, tukielekea miaka 200, tutakumbuka siku ya leo. Na ile kitu itatupatia motivation ya kufika pale mbele ni kukumbuka mahali tumetoka, si ndio? Na watu wa AIPCA nawakumbusha, kama nchi tulikuwa kwa thunderstorm, tulikuwa tuna sink kama ndege. Napendanga kutumia analogy za ndege sana. Sasa ndege imekuwa stabilized kidogo. Sasa ni wakati wa ndege kupaa juu, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuombea rais na serikali nzima ndio nchi yetu ifike mahali inafaa kufika. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Ndaachia, wacha nikaribishe. Nimeambiwa ni baba yangu, lakini mimi ndio mzee wake. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja awasalimie pia. Mungu awabariki sana.
Asante, that is a good son. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nyonai na moko twĩ hamwe kanisa ya ED. The very most Reverend His Eminence Archbishop Samson Muthuri, Archbishop Frederick Wang'ombe, and Dr. Njuguna, Your Excellency the President and our Deputy President, na viongozi wote ambao mko hapa leo. Mimi ni member wa AIPCA and I'm very proud of 100 years. Your Excellency, mimi ni member wa AIPCA Dandora na niko kwa fellowship ya Waefeso. Na najua pastor wangu Stanley ambaye alikuwa deacon, sasa amekuwa pastor, I'm sure is around somewhere. Ako wapi? Ndio huyo. Asante, asante sana. Hii kanisa yetu, Your Excellency, is a strong pillar of our country. The history of Kenya cannot be read without a huge chapter to the Independent Church, AIPCA. So we congratulate you, hongera kwa miaka 100. Sio rahisi. Inaonyesha how serious the church is. Your Excellency, hii kanisa imesimama na wewe. Wakati hata kule Kenol tulikuwa tunatupiwa tear gas, hii kanisa ilikuwa inasimama na wewe. Wakati ulikuwa makamu wa rais na mambo ilikuwa ngumu, walisimama na wewe. Na pia mimi mumesimama na mimi sana. Archbishop Wang'ombe is like my dad. He always would advise me and counsel me. Tangu nitafute kiti ya senator, mulisimama na mimi. Nikatafuta kiti ya governor, mkasimama na mimi. So nidamushokeria ngatho kabisa, asanteni sana. Na kwa sababu ya hiyo kusimama na mimi na kusimama na rais, si lazima gushokia guoko kana tiguo, lazima turudishe mko zile request tumesikia hapo. Bahati, mnajua nilikuwa hapo. Archbishop, you took me round, I saw the space that you were looking for. Your Excellency Rais, ukinipa tu ruhusa nikae na waziri wako wa ardhi, tutatatua haraka sana. Between the county government of Nairobi and the national government, simesema you are one and the government is one. Na pia county ya Nairobi is one with the Church of AIPCA is one. Sasa nini itatushinda? Ukiuliza Kamau, chairman wa AIPCA Soweto, we've been having that challenge ya shamba pia huko, but the county is supporting in court. We have given you the best lawyers. The county is taking the position of the church in that matter ambayo tuko kotini. Na pia kumekuwa na attempts ya kunyakua mashamba ya kanisa. I was talking to my MCA anaitwa Mwangi wa Iria kule Kayole. We have overcome all of those challenges because we are one with the church. Ile ningependa kusema, Psalms 133:1. How good and pleasant it is when brothers live together in harmony. It is like precious oil running down the head, running down Aaron's beard, because of this unity that we have. May your unity be your marching anthem. May your unity be the song that you sing every day. And may you give an example to all the other churches, especially all of those that are younger than 100 years, by you staying united. I'm very happy because I know the president is passionate about hii kanisa yetu. Na mnajua ile safari mmetembea na rais kwa mambo ya umoja wa kanisa yetu. So sisi tuendelea kushirikiana na nyinyi. Tuko na mkutano na chairman Tuesday. Tuendelee kuangalia mipango. The women of this church, they know I'm their son. I've been supporting akina Regina na chair lady na pia vijana. As I finish, I want to give a message to the youth. I don't know if Shege Kinuthia is here, the chairman. Wa Chege yako hapa. For the young people of AIPCA, and you know we've walked a journey. Mkienda Njoro nilikuwa na nyinyi, the year before mkienda I think Njiri, I've been supporting. Your fathers here are heroes of the past of this church. 100 years. Today, if you listen to the sermon, a child has been born. The youth are the architects of the future of this church. Muongeze nguvu kwa movement ya vijana kwa kanisa yetu, ili siku moja tu celebrate miaka 200 ya kanisa yetu ya Independent. Asante sana Mchege. Kwa hiyo mengi, be assured of our support and congratulations our presiding Archbishop. Tutazidi kusimama na nyinyi. Huyu rais wetu vile anawapenda, vile umeomba, nimeona ako na solution yenu. Ile kidogo mimi nafanya nitafanya, lakini rais, na saa ingine unajua Biblia inasema hakuna mtoto anaomba baba yake mkate apatiwe mawe, ama anaomba baba yake samaki apatiwe nyoka. Si tumwambia baba yetu wa kwanza ni rais wetu hapa, na si tumemuomba. Sasa labda umeomba mkate moja na akona boflo 10, labda umeomba samaki moja na akona zaidi kwenu. Mimi najua vile nimemuona, na leo amevaa ile white. Unajua lazima ujue mdosi wako. Unajua lazima ujue mdosi wako. Nikimuonanga amevaa hivyo, ndo hata mimi nenanga kuomba vitu yangu. He's in a very good mood. So stay close to him. Nimeona tuko na ndugu yetu Waziri Moses Kuria. Ningependa kumkaribisha aseme neno moja, kisha atamwalika Deputy President wa taifa la Kenya. Asanteni.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, our presiding brand new Bishop Samson Muthuri, askofu ambao wameungana na wewe leo wakiongozwa na Bishop Frederick Wang'ombe, Bishop rafiki yangu Daktari David Njuguna, wazee wetu wa kanisa, Askofu Njuguna Njoroge, Askofu Amos Kabuthu Mathenge na waumini wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo ni siku ya furaha, tusalimiane kwa sababu leo ni siku ya furaha. Mheshimiwa Rais, mimi niko na furaha kuja hapa leo kwa sababu hata hawa maaskofu wanajua wote, hii safari tumetoa mbali na tumetembea kutoka mbali. Nakumbuka kama sio huyu Archbishop Wang'ombe, mimi singesimama hapa leo. Niliposimama huko kwetu Gatundu, alikuwa bishop wangu, na ni kwa sababu yake niko hapa, na ni sababu yake niliingia kwa bunge. Na nilipoingia tukafanya kazi na huyu Archbishop Kabuthu, kazi ngumu sana, tukiwa na azma kwamba hili kanisa litakuja pamoja. Nakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa tunamtawaza huyu Bishop Njoroge ambaye ako hapa, ni wewe nikakualika nikakuleta hapa wakati mambo ilikuwa ngumu sana, ukakubali na ukakuja hapa.
Na hata wakati huo tulikuwa tunaamini ya kwamba ili kanisa litakuwa pamoja. So kwa hivyo mimi nikiona hii siku ya leo, na unakumbuka hata mwaka jana tukienda kumalizia na mwaka huu, wakati kulikuwa na tashwishi, kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wanaambia Nehemia kwamba hii kanisa haitasimama. So tukaona kama Sanbalat na Tobia wanakuja kutushinda. Ndio sasa tukaungana na huyu chancellor wako Mheshimiwa Kilima, tukasimamia hawa mabishop wakaenda huko Sagana, tukawagharamia mawakili, ndio tupate ile katiba ya mwisho ambayo iliweza kuleta huu uchaguzi ambayo imeleta hii kanisa pamoja. Ile wakati ambao hii kanisa ilikuwa inasemekana ni kanisa ya vita, umekucha sasa. Sasa mimi najua hata wachungaji na mabishop hawa wanaweza kwenda kufanya ibada bila kuogopa kwamba kuna mtu atatoka huko nyuma aseme kwa Kikuyu wegutha kerĩ gatatũ. Sababu kutoka hapa hii kanisa, mwelekeo ambao mmeweka ni mwelekeo ambao ni wa amani na mwelekeo wa kufanya kazi pamoja. Unajua hao wamesema hao ndio watoto wa Mau Mau. Sasa ile Mau Mau ya kweli, na mimi naamini, na kuna kitu imenigusa ati generations mbili hawakusoma, two generations, kwa sababu mababa zao na mama zao walikuwa kwa msitu, kwa sababu mababa zao na mama zao walikuwa kwa jela. Sisi kama serikali pengine hatuwezi kurudisha mashule, pengine hatuwezi kurudisha hiyo mambo yote, lakini sisi tuko na deni yenu, na dawa ya deni ni kulipa, na najua chini ya serikali ya Rais Ruto hii deni tutalipa. Mwisho, Mheshimiwa Rais, vile gavana amesema, historia ya hii kanisa ikiandikwa, wewe uko na ukurasa hapo, na historia yako ikiandikwa, hii kanisa iko na ukurasa hapo. Na mimi naona kama hii kanisa, ukurasa yako katika kitabu yako kutakuwa na sura moja itakuwa inaitwa vita ya Kanja, na sura ya pili itakuwa inaitwa vita ya Keno. Unajua pahali umetoka na hawa watu, hawa watu ni wako, hawa watu ni wa serikali, na mimi niko na hakika ya kwamba chini ya uongozi wako tutafanya kazi pamoja, tulipe hii deni. Andũ a Indi nĩ mwĩndĩ wa kanitha igĩrĩ rĩrĩa kwĩna thayũ ngorwo ndĩ wa mũbea mbara yaima ngaiga ona niĩ ndicecaga ngatuĩka wa Indi. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asante sana.
Asante sana Waziri Moses Kuria. Kabla ya kumwalika Deputy President, ningependa kutambulisha tuko na MCAs. Hawa ndo wananipitishianga sheria na budget huko Nairobi. Nitaomba wasimame tu pali wako. They can wave. Naona Mheshimiwa Wairia wa Kayole North. Naona Mheshimiwa Chris Mtumishi wa Komarock. Naona kiongozi wetu wa UDA katika County Assembly. Huyu huko nje tunamuitanga Bishop, but hapa hatuwezi muita Bishop. Anaitwa Kiragu kutoka Waithaka in Dagoretti South Constituency. Kuna mwingine yoyote? Kuna yule Mofire the Medu kutoka Kayole Central. Asanteni sana, tuwapigie makofi. Now it is my honor kualika kijana mwingine pia wa Mau Mau, the Deputy President of the Republic of Kenya, Bwana Rigathi Gachagua.
Asante sana. Asante. Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu Daktari William Samoei Ruto, Archbishop Muturi, the presiding Archbishop, the two other archbishops or the bishops present, viongozi wetu, watu wetu wa kanisa ya AP, ya Independent, hamjambo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Happy New Year. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Your Excellency, our President, this is a very happy day for me as a leader. I am On top of the moon that we are here to celebrate 100 years of the existence of this church when we are united, speaking as one. Much I'm happy. I know my boss, President William Ruto, is even happier than I. The president loves this church and he agonized for many years. He was troubled and very concerned when there were different factions. Hao wanakuja wanaongea na hao, anasikia wengine pande hii. And he started the journey to unite this church as deputy president. It was his desire that this church be the way it is today. And when he became the president of this country, it was even more now urgent that as a symbol of the unity of Kenya, he could not continue engaging with different functions. Na ndio rais akaniamrisha alipoingia kwa ofisi, haraka iwezekanavyo tuanze safari ya kuunganisha kanisa hili letu. Na ndio mimi nikatafuta hao viongozi, tukaanza mazungumzo, na nikatafuta maofisa wawili wakanisaidia. PS wetu wa Internal Security Raymond Omolo, pigieni yeye makofi, na huyu Regional Commissioner wetu wa Central Kenya Frederick Shisia. Na mimi nataka nishukuru hao maarchbishop because it was not easy, because pia wanafurutwa na wafuasi yao, lakini walionyesha uongozi